Na mke wako ni mzuri sana. Songa songa hapa. Angalia maweiti ile yako naye. Angalia maweiti, angalia kifua, tulia tu fala wewe.
Itana.
Hii naye ni ng'ombe ya wapi hii? Ni Mkamba?
How are you? Fine.
Ni Mgikuyu? Wako meno. Ngai. Oh. Ehe, sasa si utulie tu fala wewe. Nataka tusimame hapa uombe. Mimi si mama yako.
What?
Hata mama yako ulikaa kwa tumbo kaanza kurukaruka huko akakutoa, siku zikaisha, na madaktari wakamsaidia kuku.
What?
How are you? Fine.
Mjinga wewe, unataka kukaa huku miezi 10, kuna kaago miezi 9, bado unacheza cheza huko ukifikiri huko ati utakaa ndio usilipe kodi. Utalipa kodi, utalipa, utakula kwa jasho. Ule anakuambia kuna rais, hakuna. Akakunyonyesha ukashida hapo tu, unarukaruka tu, unatafuna maziwa yake na mdomo, akapaka pilipili. Mjinga wewe. Akakubeba ukaanza kutembelea hapo ukirukaruka na makilo umekula kama mlafi. Hey! Umekuwa na kilo gapi na kwa mgogo ya mtu? Akakufundisha kutembea, mwisho akakuacha akatembea, aone kama utamfuata, ukamfuata. Kutoka hapo utajua kule utaenda. Akakuasisha maziwa, akakufundisha kukula. Ukifika 18 toka ukajitafutie. Nataka usimame hapa ujiobee, usifikiri mimi ni mama yako.
How are you? Fine.
Mama yako niko na watoto watu wakubwa, labda hawa, lakini mtu kama wewe ni kuobee, ni uje hapa, mimi nitasema tu Bwana akutendee. Eli akamwambia Bwana akutendee kama ulivyomuomba. Umesikia? Umesikia? Eh? Nikuombee, shut up, nikuombee mimi. Sasa
Received a reverse call request. If you accept it, you'll be charged for the call.
wewe pigia polisi. Ukipiga tu hiyo namba mimi na block namba yako. Na nikiblock hapa haitaapia tena. Hii simu ni original. Ukipiga reverse call, just call police. Simu ya reverse call napiga ya nini? Why do you mnapea watoto simu kwa nini? Basi ujue ikiapia hapa tu nikiblock haitapiga hii simu tena.
How are you? Fine.
Let us go slowly slowly. 90% ya harusi zinazofanywa si harusi, ni uongo. Kwanza wamekaa wakikulana wakikulana wakikulana, wanakuja kwa kanisa. Hata walikulana Monday na harusi ni ya Saturday. Alafu hebu fungua yeye tuone kama mtu mlikuwa naye Monday, si unamjua? Hebu fungua yeye tuone. Hebu kisi yeye. Ile kisi mtu anapiga hapo hata umejuaje? Hii kisi mpaka ulimi inasukuka hivi. Na ni mbele ya pastor, na ni mbele ya wazazi. Kisi hii ni ya nini? Kisi ya kwanza iwezi kuwa hivyo. Nilienda hapa Aga Khan nikiwa nimeinua chuma, ninaumwa na pande moja. Sasa ule daktari akasema niende x-ray. Nikapigwa x-ray.
How are you? Fine.
Ya doigi katali goma. Sasa huyo daktari alikuwa ni Muhindi, sijui alijuaje mimi niko na pesa. Akasema niitiwe gynecology. Cardiology. Oh. Mind your own business. Mind your own business. And learned, and you learned, mind your own business. Sisi ambao ni unlearned ndio tuko na mafuta ya mbinguni. Hallelujah. Maana dunia hii inafikiria sisi ni takataka. Matajiri mbinguni hamtaingia, na mkiingia tutawatoa. Tutawatoa. Utaokoka. Wacheni kuchanganya wokovu na takataka. Leteni mikono hapa. Leta hapa. Stupid. Sogea hapa. Ukiona mtu amekukataa, shukuru Mungu uondoke. Maana atakuwa kikwazo, atakuwa rutu.
How are you?
Ataenda kukusumbua huko.
Fine.
Semeni kwenda kabisa. Sema rudini huko. Don't bring nonsense to me. Mlisema nawapiga ngumi, nitawapiga. Hapa si nikwambia hapa si kanisa. Sasa nitakuwa nawapiga ngumi. Take me where you want. Nimetangaza hii si kanisa. Hii hapa ni kwa kijeshi. Hello? Hapa ni kwa jeshi. Sema Yesu apande.
Have you called yourself a meeting? Umewahi kujiita kama mkutano? Ukataka kuchunguza ni wewe stupid ama ni nini kinakukula? Si nilienda America, nilikuwa na Bongo 77 Emirates first class. Mzee, relax. Msichana anakuja hawa Waarabu. Sasa mmoja alikuja akaniuliza, "What do you take?" Nikamuuliza, "What do you have?" Akasema, "You can start with the mojito." Sasa sikujua mojito ni nini. We, Pastor Ng'ang'a. Guy. Sijui utajaza mwenyewe. Ingine ni mbingu utajua. Sasa mimi 2027 nitasimama minister wa sijui. Sasa wanaume mkinichagua hamtakuwa mnakunywa uji power, mtapata nguvu mpya. Na wamama hamtasikia uchungu mkizaa. Hospitali ni bure. Watoto wenyu watasoma bure wamama. Wamama mwaka 2027 watoto watasoma bure. Mtakulana. Mackenzie alisema mtalambana, mimi nikasema mtakulana. Kama mtaheshimu mtumishi hata wa Mungu, mimi si Mackenzie. Ile kazi nimefanya hii nchi tangu nifanya ya kuiba nikaokoka, nimeenda crusade zote mpaka leo. Kipchoge mnamrecognize, mimi hamwezi kunirecognize.
How are you?
Nonsense.
Fine.
Wale hamjaolewa mko na kiburi, wewe ni arrogant. Eh? Nataka mtu tajiri. Mtu tajiri na ng'ombe kama wewe mtapelekana wapi? Mtapata wapi mtu tajiri? Na mtu mtajiri hataki fala kama wewe, anataka nini? Gen Z ya kufanya masaji miguu. Sasa ng'ombe kama wewe, wewe tafuta ng'ombe mwenzako, eh? Acha kutuletea mapresha hapa.
Really tired of this government. Ruto must go.
Vitu zinafanyikanga Kenya zinafanyanga wa Uganda. Wa Uganda wasemu wakigrow up wanataka kuwa wa Kenya. Saa hii wanashangaa president wa kwanza wa Kenya alitoka wapi? Akakuja hako.
Ni hiyo nchi ipo. Hiyo ndio Kenya sasa yenyewe ambao mimi naijua katika vyombo vya habari.
Continue.
Hey dad.
Kimani.
Manzi hapa kuna mtu anafanana na Kenyatta kabisa.
Ni nani?
Aish.
Mimi simjui, unaona kama anafanana na nani?
Zakayo.
Eh? Continue.
Kai, ati Zakayo, huoni anakaa Kenyatta kabisa.
Oh.
Hey, acha tuulize mwenyewe kama anamjua.
Kwa simu.
Hata ndiye huyu Hunye.
Namna gani? Si eh?
Poa sana Uhunye. Wa, za masiku umepotelea wapi?
Niko nyumbani.
Ni sawa. Umesikia kuna mtu anakaa babako kabisa Amerika.
Mimi sijui.
Huyu ni nani Uhunye?
Uhuru kujia ndugu yako bana. Ai. Aish. This is Kenyatta tupu bwana. Hata ile kuangalia kosa akiangalia hivi upande. This side vile alikuwa anasema nyang'ao sijui nini. Kenyatta mtupu. Hey. Kujia ndugu yako bana.
Usikii Uhunye amemruka. Maybe sasa tuambie babake ni nani?
Baba yako ni Kaini. Siongee.
Basi kama hajui si anaweza uliza mamake.
Ni Esau.
Ala. Guy. Anyway.
Baba yako ni Ruben.
Wa dad, kuwa mpole.
Nyinyi mnaangaliaga watu wa nje, mimi naangaliaga ndani ya roho za watu.
Okay, juu unaweza muona ndani. Unaona akikaa nani?
Zakayo.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Hata mimi hiyo nimekataa. We mzee, babako ni nani?
Na kuuliza mama, mama alinipiga kofi nikachanganyishwa na ukuta ya mawe.
Eh?
Kofi? We dad, mara yako ya mwisho kuchapa kofi ilikuwanga lini?
Cha kunyonya.
Ukinyonya.
Kuna kitu kina uchungu kama hiyo.
Wa? Kwani shosho alikuwa mkali aje? Ulikuwa na miezi ngapi?
2 days.
Ah, hadi nimeshtuka. Wewe hujachukua mtu wenu.
Hiyo siwezi.
I think we need to think our future.
Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana.
Hii Uhunye, acha matusi. Sasa unataka niambie nani?
Najua ameshaambiwa kwa maana nimeongea. Nilimpigia Raila simu.
Hiya, akakushow aje?
Raambia, but you look like him Jomo Kenyatta more than Uhuru Kenyatta.
Si ndio? Na unajua baba hadanganyangi.
Siku hizi ana quote mambo ya Biblia hata anashinda bishop.
Na umeconfirm na nani mwingine?
Haya, nikampigia Atwoli simu.
Mimi Franco anajua mambo.
Yes.
Wa, huyu mzee wa matusi au kutukana.
Shenzi sana.
Hiyo tu wakati.
Atwoli aliponiona alijificha kwenye simu.
Yenyewe ulimpata akiwa na mood.
Kamuuliza Atwoli, mbona unajificha? Akaniambia mimi naona Kenyatta na Kwa mila yetu kuona mtu amekufa ni vibaya.
Kwa mila yetu.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
Uhuru kujia ndugu yako bana. Ai. Aish. This is Kenyatta tupu bwana. Hata ile kuangalia kosa akiangalia hivi upande. This side vile alikuwa anasema nyang'ao sijui nini. Kenyatta mtupu.
Kisii kuna kitu, kuna uchawi inaitwa kababa.
What did you say?
Kisii kuna kitu, kuna uchawi inaitwa kababa. Mtu akiwekewa hiyo anakaa chini ya kitanda.
Hey! Nkata atoge.
Watakulana wakulane, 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 wakulane. Mtaona wakikulana, watakulana, wakulane, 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 wakulane. Si niweke hapo kwa kutrade nauza mikate kwa kanisa. Customer mkate tu 200 tu. 200, 200, 200, Kawangware 200.
Ai. Ai, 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 ai,
200 dodora. Dodora 200, 200, mkate moja 200. Unajua mimi si bishop.
Fine.
Mimi si pastor. Mimi kisirani. Kesi yangu itafanyiwa mbinguni, si hapa. Yangu hai hapa haiwezi. Wewe. Wewe.
Ai.
Hao wanaume niwasaidie hizi nguo hizi manyuma nyuma hizi unaona wako nazo, si nyuma.
Andike vizuri na mtume hiyo habari kumanina zenu.
Mwambie fugua nione, fugua nione. Si nyuma kuna nguo zinashonwa za ndani ziko na hiyo kitabaya. Kamguu ni kadogo, hapa ni kadogo. Kwa nini hii kitu inameleza hapa peke yake? Sasa Jeni, si utasaidia. Maltimata msiriisha. Next time msikuja hapa wale hamjaolewa. Sasa wewe nani atakuoa? Wewe kuja tu wewe hata. Wewe unaenda wapi? Kaa chini. Unaenda wapi?
How are you? Fine.
Hakuna mkajua. Basi enda. Huyu Mungu kwani mnamchezea vipi? Shilingi 500 watu 10. Kwa hivyo kila mtu anaombewa na shilingi 50. Ah, wewe enda hiyo. Hiyo tafuteni mganga mumbebeleze. Nilisoma juzi katika Ecclesiastes. Ecclesiastes. Sasa wengine mnanichekelea na hata hamjafika airport. Nimekwambia chukua picha WhatsApp, Facebook yake, izoom. Sasa wewe unajua kuzoom ni nini? Wale hamjaolewa mko na kiburi. You still unahitaji the same quality ile ulikuwa msichana. Nataka mtu tajiri. Mtu tajiri na ng'ombe kama wewe mtapelekana wapi? Utapata wapi mtu mtajiri? Na mtu mtajiri hataki fala kama wewe.
Hello.
Haya, fanya hivi. Hivi. Fanya hivi wewe.
Hello.
Eh?
Hello.
Haya, fanya hivi. Hivi. Haya, fanya hivi. Haraka.
Hello.
Haya, 1 1 2.
Hello.
We, endelea na kazi wewe.
Hello.
Wewe ni Mkamba? Ai, mweusi namna hii. Unaenda saruni 3,000.
Pole pole.
Ikifika kwa Mungu ni 100 na unakuja kuja hivi hata kameharibika.
Pole,
Alafu anakuta watu machozi wamejaza machozi, Mungu nikumbuke. Mlikuwa naye wapi?
Pole pole.
Mlikuwa naye wapi mara ya mwisho?
Tulia.
Ndio akukumbuke.
Pastor, tulia.
Akili zako zote ni 100. Kwa nguvu zako zote ni hii 100 hii.
Pole pole.
Sasa hii 100 umeleta hapa ndio unapeaka girlfriend yako. Liars. Hii 50 umeleta hapa.
Tulia, Pastor.
Si nimekuona hapa na 50.
Pastor, tulia.
Si nimekuona na 100 hapa.
Ndio.
Hiyo ndio moyo wako wote wa kumpenda Mungu. Sasa wewe wa Mungu uko na puliza, kitanda ni puliza, mkodoro ni puliza, TV ni mkopa. Nyumba yenyewe unatetemeka. Leo mmelipa tarehe ngapi? We. Mimi Pesa nitapata. Niko na watu Amerika wameanza kuniwekea madola huko. Kuna group imetengeneza imejitengeneza Amerika. Wamesema hata sasa nikaenda nyumba na kila kitu sitalipa, watalipa wao. For those who don't understand English, please switch off your television and find where you can get Kiswahili. Today I want to speak. Today I want to speak with English. Unasikiagaje ukinipikia chakula na wewe una karatasi? Na unasikia vipi? Do you feel okay cooking for somebody who is not in papers? Naenda kutembea, niko ndani ya ndege, niko ndani ya ndege. Sema ye! Ah, sitaki mambo ya ujinga mimi. Nilikuwa pale Serena wakati mwingine nimekaa, wasichana wawili wakaja wakapita, wakakaa hapo. Akatuma waiter akamwambia, mwambie Apostle Ng'ang'a yeye ni handsome. Sasa msichana kaja kaniambia, wale wamesema nikwambie wewe ni handsome. Nikamwambia enda waambie thank you. Akasema mimi siwezi kuwaambia, waambie wewe mwenyewe. Sasa nikajiita kama mkutano hapo hapo tu. Sasa kila mahali tukisimama nitawafundishe kutoa. Msitoe. Mmenikuta na ndevu zangu na nimetairiwa. Kama hujui Mungu, walk out. Chana naye. There is nothing like kubembeleza watu. Huyu anaitwa Mungu. John 10:27. Walio wangu wanaijua sauti yangu, na wakisikia wanakuja, na wapa uzima wa milele. Hakuna masaa ya kubembeleza mtu. Ati mtu ni mwokovu miaka 5 mpaka leo bado nafundishwa, wapendwa, mtoleeni Mungu, msimtolee. Unataka kuolewa?
Eh.
Wangapi wajaoa? Aya, umepata we. Haya. Aya, gai. Watatu wameinua mkono. Eh. Okay. Peana namba yako. Namba yako ni ngapi? 07.
Tutaonana naye kando.
1 2. Achana mchezo. Hapa ni kwa komanda. Achana yeye. Achana yeye. Go down. Ukitaka kukufa na uko na pesa, utuachie pesa we ukufe. Si ukule pesa alafu ukufe. Sawa? Kitu kimoja, kama wewe utakufa utuachie pesa. Si ulale kwa hospitali ukule pesa yote, uuze mashamba, tuuze mashamba alafu ujikufiche hapo. Ah ah. Tukiuza mashamba na wewe pona, uje ulime zingine utuachie. Si ukule pesa tulipe madeni na umekufa, tupoteze vitu mbili pamoja. Ah ah. Wewe tuachie moja, kama ni wewe baki. Pesa ni sawa. Kama utakufa ukufe mapema, utuachie pesa. We apostle ulisema ati mimi si komanda. Nilimpea 10,000, nilipea hawkers hapa 10,450, nilipea wasee juisi gapi, nilipeana mahindi zangu gunia hiyo 60. Last year nimepeana gari 5, nimepeana pikipiki 5. Wewe ulipeana nini? Gomeno. Tafuta lika yako wale mko nao huko. Mimi silipagi rent. Mimi ni Chief General Commander.